Majina, mimi naitwa Dr. Maisara Karume, ni mratibu wa afya ya kinywa na meno kwa mkoa wa Mbeya.
Sawa, kwa mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Bwana, kuna vijana wengi sana wanaogopa kuambia wenza wao ama wapenzi wao ukweli kuhusiana na pale inapotokea changamoto kati yao mmoja anapokuwa anatoa harufu mbaya mdomoni.
Hiyo ni kazi kumwambia. Kocha kushauri ni kumshauri tu twende kwa daktari.
Sasa atauliza kwa daktari kufanya nini?
Tunaenda kufanya check up. Check up ya mdomo.
Ya mdomo.
Tunaambia na nani wote na pale mtaenda wote, sio wewe peke yako tu, ni mimi na wewe. Ni kama mfano kama vile unataka kumwambia mpenzi wako twende tukapime. Wewe ukasema wewe kapime afu mimi nisipime. Kwa hiyo sasa twende wote tukafanyaje? Tukapime. Na hii changamoto pia inawakuta wanafunzi. Utakuta yule ambaye wanakaa kwenye majadiliano, kwenye discussion. Kuna mmoja anakuwa na akili sana na shule sana kuwafundisha wenzake, lakini ananuka mdomo. Kiasi kwamba mpaka wenzake hawataki kufanya naye discussion, kisa tu ananuka mdomo. Kwa hiyo tunachoshauri waje kwenye kliniki zetu, sisi tutawachunguza na kuna matibabu yao yapo, tunasafisha mdomo na kuna baadhi ya dawa wanapewa za kusukutua na mdomo unakaa sawa.
Inaweza kuwa rahisi kiasi hicho, maana tunajua kuna mwingine anaweza kaa anataka kumwambia lakini ana hofu kwamba anaweza akaachwa. Maana kuna wengine wanatafutia target kwamba atasema kwa hiyo mimi nanuka mdomo Basi tafuta mwingine ambaye unaona mdomo wake uko sawa.
Kwa nimekuacha. Inawezekana ikawa rahisi kwa sababu kama kweli mnapendana, najali mtakuwa mnajaliana. Na hata jinsi ya kumwambia, nafikiri ile approach ambayo utakaomwambia, hautamwambia kwa jinsi ya kumnyanyapaa. Unaweza ukaanza kadha wewe mwenyewe, bana baby, mimi na shida fulani, hebu twende nisindikize. Kwa hiyo pale ukafika wakakuangalia, wewe ukamaliza ukasema, mwenzangu nawe sio vibaya kama utapata nafasi nayo ya kukuangalia. Kwa hiyo akikuangalia mwisho daktari atajua lile tatizo liko vipi. Kwa nafikiri lazima utumie njia mbadala kuliko kumwambia tu moja kwa moja, ambayo inaweza ikawa inauzi na inaweza ikawa imemnyanyapaa. Kwa sababu kunuka mdomo ni kumwambia mtu kwanza unatoa harufu mbaya mdomoni ni unyanyapaa, na mtu hawezi kujisikia vizuri akiambiwa ananuka mdomo. Kwa hiyo ni vizuri kufuata hizo taratibu
Ni vizuri kufuata taratibu lakini za kumuona daktari.
na kumuona daktari. Yeah.
Mimi natamani kujua zaidi. Je, kuna wengine hata akili ya kusema tutamuona daktari haipo. Wanakunywa pombe sana, yani asubuhi mpaka jioni anaamkia pombe. Na ukikaa naye hata pembeni unawaza kwamba sasa kwa harufu anayoitoa, je, akiwa na mpenzi wake anatoa harufu aina gani? Maana unamkuta mtu ananuka kama dampo.
Ni sahihi. Kunuka pia mdomo kusababishwa na baadhi ya vyakula na vinywaji kama vile umezungumzia hapo pombe. Kwa hiyo cha kushauri, ushauri wetu tunakuja pale pale yule mara ya kwanza. Tuhakikishe wale wanapiga mswaki mara mbili, asubuhi na jioni.
Kwa hao wanaokunywa pombe, wengine hata mswaki wenyewe hawaujui.
Sasa hiyo ni changamoto nyingine. Hiyo ni changamoto nyingine. Inabidi sasa tuanze tena kumwelimisha apunguze unywaji wa pombe, anywe kwa kiasi ili at least sasa madhara mengine yapungue. Kwa sababu katika pombe ili swala la kunuka mdomo ni moja tu, lakini kuna madhara mengine mengi ya kijamii. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu na tupunguze unywaji wa pombe.
Ili kuto kunuka mdomo kuna dawa maalum, si ndio?
Ndio, ni sio dawa maalum, ila niseme tuna utaratibu maalum ambao mtu ukiufuata wewe hautanuka mdomo. Kwa mfano, ukipiga mswaki,
Mara ngapi kupiga mswaki? Sisi tumezoea asubuhi tu wakati unaamka mpaka kesho tena.
kupiga mswaki mara mbili, asubuhi na jioni. Yaani mimi nakupa changamoto ndugu mtangazaji. Kwanza sisi wengi nikiwemo mimi hapa tumesha kariri kwamba kupiga mswaki ni asubuhi tu, lakini kupiga mswaki kabisa ambapo hata Shirika la Afya Duniani linatuhimiza ni kupiga mswaki usiku kabla ya kulala, kwa sababu pale ndo unakuwa una mabaki ya chakula. Yaani unaweza ukapiga mswaki usiku kabla ya kulala na ukaamka asubuhi ukawa uko fresh na hata harufu usitoe, kwa sababu yale mabaki yote utakuwa umeyatoa na bakteria watakuwa wameshindwa. Na hii ndio nimesema ni changamoto nakupa wewe, na tutawasiliana tena. Yaani kama siku ya leo wewe piga mswaki kabla ya kulala, afu amka asubuhi uone tofauti yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ninachoshauri, ili usinuke mdomo, kwanza upige mswaki asubuhi na jioni, lakini pia umtembelee daktari wa kinywa na meno kila baada ya miezi 6. Lakini sambamba na hilo, sisi tuna viuzi vyetu vinaitwa vidental floss, vinapatikana kwenye maduka. Kwa vile pia natakiwa utumie katika kujisafisha kati ya jino, kati ya jino na jino. Kwa hiyo ndio natakiwa kufanya namna hiyo hapo. Kwa hiyo njia ni kwenda kusafisha, kupiga mswaki na kutumia hiyo kifaa ambacho inaitwa dental floss. Yeah.
Hapo utakuwa umemaliza matatizo yote na changamoto zote za kunuka midomo.
Utakunuka midomo ya hapo utakuwa umemaliza matatizo yote. Na hata pia kuna dawa za kusukutua zinauzwa nyingi sana za aina mbalimbali. Ukienda ukinunua, ukisukutua tu pale utashangaa harufu na inabadilika.